السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أعد الجنة لمن أطاعه ولو عبدا حبشيا، ووعد بالنار لمن عصاه ولو شريفا قرشيا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، قطرة من فيض جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رحمته تجعل الكافر وليا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه وحبيبه، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستسن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. معشر إخوة الأحبة، kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na furaha kubwa leo kukutana katika Ijumaa ya mwisho ndani ya mwezi wa Rajab, Rajab Mudhar au Rajab Asam. Ijumaa hii ya leo ni Ijumaa iliyo na kumbukumbu na historia muhimu sana katika ulimwengu wa Kiislamu na katika maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya mwezi wa Rajab, masiku yanayofanana kama haya, Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alitunukiwa na Mola wake kuweza kuenda safari mbili, rihlatun ardhiya wa rihlatun samawiya. Safari ya kwanza ni safari katika ardhi hii ambayo ni Isra, kisha safari ya pili ni safari ya mbinguni ambayo inaitwa Mi'raj. Isra na Mi'raj rihlatani qudsiyatani min mu'jizati al-kubra linabii sallallahu alayhi wasallam. Hizi safari mbili si safari za kawaida, ni safari tukufu. Na hizi safari au safari hii ya Isra na Mi'raj min almu'jizati al-kubra linabii sallallahu alaihi wasallam, ni miongoni mwa miujiza mikubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tukisema ni muujiza, hii safari ilikuwa safari ya kiajabu. Ameenda safari ya mbali kweli kweli, amekwenda mpaka akavuka samawati saba, mbingu saba, ila sidratil muntaha, akafika mpaka sidratul muntaha, na muda aliyoutumia ni muda mfupi, hatusemi kwa siku moja, usiku mmoja, la masaa ya usiku. Utajiuliza swali, alikwenda vipi akafika mbingu saba na kupita mbingu saba ila sidratil muntaha? Swali hili halina jawabu, kwa sababu aliyempeleka hii safari Allahu subhanahu wa ta'ala Jalla wa ala. Mwenyezi Mungu ndiye aliyempeleka, wa huwa qadirun ala kulli shay, na Mwenyezi Mungu ana uwezo wa chochote. Safari ilikuwa la tuqasu bimaqayisi albashar, haiwezi kupewa vipimo ya safari wanazosafiri wanadamu. Kwa hivyo ilikuwa ni safari ya miujiza na safari ya maajabu. Na safari ya Isra na Miraj thabata bilkitabi wassunna, hizi safari zote mbili zimethubutu ndani ya Qur'an. Qur'an imetoa ushahidi, hadithi iko ndani ya Sahih al-Bukhari kuhusu Isra na Miraj. Suratul Isra tushiru sarahatan ala hadithati al-Isra. Suratu Bani Israil au Suratul Isra inatueleza na inatashiria waziwazi kuhusu safari ya Isra, ushahidi wa Qur'an. Qala jalla wa ala, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir. Aya hii ya kwanza katika Surat al-Isra, Allah anasema subhana alladhi asra bi'abdi, ametakasika ametukuka Mola aliyempeleka mja wake. Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa Sayyiduna Muhammad ameweza kufika katika mbingu saba, akaenda kwenye Sidratul Muntaha na akaona mengi ya maajabu, bado Mwenyezi Mungu anapomweleza asema alimpeleka mja wake, isije ikachukuliwa kwamba mtume alifika kwenye mbingu, hajawahi kufika sehemu hiyo nabii, tukamtoa katika basharia min bashariyati, tukamtoa kwenye ubinadamu tumpeleke ngazi nyingine. La, ameenda kweli mbinguni akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, lakinahu abdun asra biabdihi, alimpeleka mja wake lailan. Neno lailan kama tunavyoelewa lugha imeonyesha kwamba sio usiku mzima. Lailan ni baadhi ya masaa ya usiku. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema asra biabdihi, ni safari ya usiku, hakuhitajika kutaja lailan, ameliweka neno lailan kukuonyesha ni muda mfupi wa usiku, usije ukachukulia alisafiri usiku wote. Suratul Najmi tatanawalu hadithat al-Mi'raj bishaklin akthara tafsilan. Suratul Najmi aya ya 8 mpaka 11 inaeleza ushahidi wa Mi'raj kwa upana vizuri sana. Thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna faauha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa. Aya hizi na zingine zilizotangulia nyuma zinatuonyesha kwamba mtume alienda Mi'raj, alienda mbinguni. Walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Hizi aya ni ushahidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda juu mbinguni na akafika Sidratul Muntaha. Kisha aya hizi za Surati An-Najmi tasifu ila ru'yati an-nabii sallallahu alaihi wasallam liumurin adhimatin min rihlatihi ila as-samaa. Hizi aya zinatuonyesha mambo mengi mtume makubwa aliyaona kuanzia safari kutoka ardhi mpaka kwenda mbinguni. Kwa hivyo, ikhwata alkiram, hatani suratani min aladillati alquraniyati alwadiha ala hataini alhadithataini alazimatayn fi hayati an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Hizi sura mbili, Surat al-Isra na Surat an-Najmi, ndiyo sura ambazo zimetoa dalili ya Qur'ani waziwazi, tukio la Isra na Mi'raj, kwamba Mtume alikwenda hii safari katika maisha yake aliyoyapitia. Tarikhi ya Isra na Mi'raj, Mtume alikwenda lini, wakati gani, ilitokea safari hii wakati gani? Rihlatul Isra wal Mi'raj ilitokea katika mwaka wa 620 miladia, tarehe ya miladi, kalenda ya ndugu zetu. Leo tuko mwaka wa 2026. Isra na Mi'raj ilitokea mwaka wa 620. Upande wa kalenda yetu sisi ilikuwa hatuna kalenda hiyo ya hijra, ilikuwa haijaanza. Kalenda ya hijra ilianzia baada ya Mtume amehama Madina, tena wakati wa Sayyidina Umar, wakati wa khilafa. Lakini katika maisha yake Mtume ni wakati gani? Ulama sira wanasema hadathat rihlatu al-Isra wal Mi'raj fi al-aam al-hadiyati ashrata min al-bi'tha baada aam al-huzn. Hii safari ilitokea mwaka wa 11 baada ya utumi, mwaka wa 11 wa utumi, tangu Mtume sallam awe mtumi, mwaka wa 11 baada ya aam al-huzn, mwaka wa huzuni. Katika sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mlango unaelezwa unaitwa amul huzn, mwaka wa huzuni, na sababu faqada fihi ammahu wa nasirahu Aba Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huu mwaka alimpoteza ami yake na mtetezi wake mkubwa Abu Talib, wa sharikata hayatihi Khadijatul Kubra ridwanullahi alaiha, na mwaka huo huo akampoteza mkewe ambaye ndiye alikuwa mshirika wake mkubwa, mtetezi wake upande wa mwingine, kwa mama Khadija akimliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia inasemekana baada ya mwezi tu kifo cha Abu Talib kilikuja kifo cha mama Khadija. Wengine wanataja muda mfupi zaidi ya hapo. Kwa sababu ya pigo hili na msiba fajia uliokuwa unaumiza sana, Mtume alipoteza faraha, akawa na huzuni, kwa sababu hawa watu wawili, mmoja alikuwa bimathabati aljabhati alkharijiyya na mwingine bimathabati aljabhati aldakhiliyya. Abu Talib alikuwa ni ngome ya nje na mama Khadija alikuwa ni ngome yake ya ndani. Wote walipotea pamoja, mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam safari yake ilikuwa mwaka wa 11 baada huu mwaka wa huzuni. Sababu al-Isra wal Mi'raj, sababu ya hii safari hasa ilikuwa nini? Arada Allahu subhanahu an yukrima nabiyahu. Moja katika sababu Allah subhanahu wa ta'ala alitaka an yukrima nabiyahu al-Mustafa salawatullahi wa salamuhu alayhi, alitaka kumfanyia jambo la kujulisha heshima yake, daraja yake ilivyo, wa maqamuhu al-azim, na ajulikane Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam cheo chake ni nani, watu wamjue kwamba ana heshima gani na daraja yake ni kubwa kiasi gani. Alafu sababu nyingine, an yukhaffifa anhu min alamihi wa ahzanihi tiwala fatrati da'wati al-makkiyya. Mtume alitaka, Allah alitaka kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, arada an yuwasiyahu, ampunguzie yale maumivu, moyo wake unavyouma kuwapoteza watu wawili, Mama Khadija na Abu Talib, na yale tabu na huzuni na shida, dhiki ambazo alizipitia katika muda wa da'wa Akiwa Makka. Mtume alikuwa na kazi ngumu sana Makka, alikuwa na tabu kwelikweli. Hata alienda Taif baada ya kufa Abu Talib na Khadija, akapigwa mawe. Watu wa Taif walimkataa, na ni watu wao wa karibu, wakawatuma vijana wamtoe ndani ya Taif, akapigwa mawe. Mtume kawa anavuja damu mpaka nyayo zake. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imebidi arudi tena Makka. Jiani Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia surati Yusuf, kumliwaza, kumhadithia kisa na mikasa na mitihani na mambo mazito aliyoyapitia ndugu yake nabii mwenzake Yusuf alayhi salam, kwamba haya hayaanzi kwako, lasta bid'an min ar-rusul. Mitume walipitia tabu. Moja ndugu yako ni Yusuf as-Siddiq, ulqiya fi ghayabati al-jub, labitha fi sijni bid'a sinin. Yusuf alikaa jela miaka 7, alitupwa kwenye kisima, lakini yote aliyapitia hayo Nabii Yusuf alisubiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii safari ilikuwa ni kumliwaza moyo wake, na lengo zaidi an yuthabbita qalbahu. Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuupa ujasiri, awe na ujasiri moyo wake, apate nguvu ya kubeba mazito namna yatakavyokuwa. Alafu Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asione kwamba shida hizi zitaendelea siku zote, mbeleni yako mabadiliko makubwa. Kwa hivyo safari ya Isra na Mi'raj, kaanna Allah ta'ala yaqulu lihabibihi ya habibi ya Muhammad, law anna ahla makkata wa ahla Taif taraduk, lau iwe hivyo ilivyokuwa, yani watu wa Makka na watu wa Taif hawakutaki, hawana haja na wewe, watu wa Taif wamekufukuza, kipenzi changu Muhammad, sio watu wote, yani si ulimwengu wote haukutaki, wako wanaokuhitaji na wako wanaokupenda na wako wanaokujua heshima yako. Al-anbiya'u yattakhidhunaka imaman lahum, manabii wote wanakutambua kwamba wewe ndiye kiongozi wao na ndiye bora kuliko wao. Kwa hivyo ikiwa Taif na Makka qad taraduk, wamekufukuza, wamekutenga, wamekusukuma mbali, fa inna rabba samawati wal ardi yad'uk, Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba mbingu na ardhi anakualika litarhala min alami sufli ila alami alulwi. Allah anakualika usafiri utoke katika ardhi hii uende katika ulimwengu wa juu. Litara alhafawata wa hulala alridha allati qad tunsika ma laqaita min alamin wa huzni. Ukifika katika mbingu ukutane na wanaoishi katika mbingu za Allah subhanahu wa ta'ala, utaona namna gani unavyopokelewa kwa furaha, namna gani unavyoenziwa Muhammad. Vipi viumbe wasiokuwa wanadamu walio bora kuliko wanadamu wanakuheshimu na wanatambua cheo chako na daraja yako, na utaona namna gani Mola wako anavyokupenda na alivyotayarisha mapokezi ya ajabu kukuhusu wewe safari yako. Hapa ndugu zangu Waislamu, safari hii tudhakiruna au tudhakiru al-ummata al-muhammadiyya anna ma ba'da al-yusri yusran wa anna al-faraja ma'a al-karb. Hii safari inatufundisha sisi wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mu'min, kwamba baada ya uzito unakuja wepesi na baada ya dhiki ni faraja. Hii safari Ni bishara kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa kila mu'min kwamba mahma tala al-lailu fala budda min tului al-fajr, usiku hata ukawa mrefu lazima uwe na alfajiri. Yani mahma idlahammat alkhutub, shida ziwe zito namna gani, lazima zile shida zitakuwa zina mwisho. Hakuna dhiki ya siku zote, inna maa al-usri yusra. Na ndiyo mmoja anasema, ya sahib alhammi inna alhamma munfarijun abshir bikhairin fa inna alfarija Allah alyasu yaqta'u ahyanan lisahibihi la tayasanna fa inna alkafiya Allah Allah yuhdithu ba'da al'usri maysaratan la tajza'anna fa inna sani'a Allah idha bulita fathiq billahi warda bihi inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah wallahi ma laka ghayra Allah min ahadin fahasbuka Allah fi kulli laka Allah. Ya sahib alham, ewe uliye na makero, uliye na dhiki, uliye na mazito, unaiona dunia imefunga giza, huoni kwa kukimbilia, huna furaha. Abshir bikhair fa inna alfarij Allah, inna alhamma munfarij, hizo dhiki zitaondoka, giza hilo litakuja mwangaza. Kuwa na furaha, chukua bishara njema, fa inna alfarij Allah, kwa sababu anayeleta faraja ni Allah. Alyasu yaqta'u ahyanan li sahibi, tamaa, kukata tamaa ni jambo baya, hafai mu'min kukata tamaa. Wala tayasu min rauhi llah innahu la yayasu min rauhi llah illa alqaumu alkafirun. Kukata tamaa si tabia ya mu'min. Sajiyatul mu'min athiqatu billah, sifa ya mu'min anakuwa na imani na Mola wake kwamba Mwenyezi Mungu iko siku atanipa furaha, kuna siku na mimi nitakuwa na raha, kuna siku Allah atanifungulia milango ya khairi. Usikate tamaa abadan. Kukata tamaa huenda ukajimaliza wewe nafsi yako. La tayasanna fa inna alkafi Allah, usikate tamaa, anayetosha ni Allah. Alaysa Allahu bikafin abda, Allahu yuhdithu ba'da al-usri maisaratan, Mwenyezi Mungu huleta mageuzi baada ya uzito ikawa wepesi. Na shairi anasema la tajza'anna fa inna sani'a Allah, usipapatike, usibabaike siku yoyote ile. Mwenye uwezo wa kufanya haya yanayofanyika ulimwenguni ni Allah. Mwenyezi Mungu nguvu zake zatosha na hakuna linalomshinda. Idha bulita fathikh billahi warda bihi, unapopata mtihani ukaona ni mzito, kuwa na imani na Allah na uridhike na qadhaa ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, uwe na furaha na yeye. Idha bulita fathiq billahi warda bihi inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah, anayeondoa mazito ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anayewatoa wenye dhiki kwenye shida zao. Nabii Yunus alayhi salam alikuwa na imani na Allah, amemezwa, yuko ndani ya tumbo la samaki, yuko katika bahri amiq fi amwajin tahta amwajin mutalatim, mawimbi ya bahari na kiza cha bahari. Lakini Nabii Yunus lam yaias min rauhillah, hakukata tamaa na Allah. Fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Alimwita Allah akamwambia, ya Rabb, mimi nimekosea, nimedhulumu nafsi yangu, lakini wewe upo, mimi nina imani hakuna zito ambalo litakushinda. Ya Rabb, niokoe katika hii dhiki.
Fastajabna lahu wa najainahu min algham, tulimjibu na tukamwokoa na ile shida. Kwa hivyo hata wewe ndugu yangu Muislamu usikate tamaa. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin fakashafna ma bihi min dhurr. Allah anamweleza Nabii Ayub aliugua miaka 18, 18 sana, alamma bihi almarad, maradhi yamembana Ayub alayhi salam, hawezi kunyanyuka kitandani pale. Lakini miaka 18 Nabii Ayub hakukata tamaa, alikuwa na imani na Allah, akamwambia Mwenyezi Mungu, rabbi inni massani yadhur, na Mwenyezi Mungu alimsikia ombi lake akamtoa kwenye yale maradhi. Na wewe ndugu yangu Muislamu, idha dhaqat bika dunya faqul ya Allah, ikiwa dunia imekuwa zito kwako, maisha yamekuwa magumu kwelikweli, njia zimefungika, qul ya Allah, mwite Allah, qul ya Allah. Idha nazala bika almarad faqul ya Allah, mwite Allah subhanahu wa ta'ala. Idha ishtadda bika alwaja faqul ya Allah. Kila dhiki ulionayo mwite Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu anasikia. Amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu su. Ikhwata alahibba, Mtume sallallahu alayhi wasallam mutawassidun fi hijri Ismail inda alkaaba. Moja katika masiku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kawaida masaa yake anakwenda Alkaaba kusali qiyamul layl, sala za usiku. Amejipumzisha sehemu ya Hijri Ismail, amejifunika, amejipumzisha. Jaahu Jibril alayhi salam, mara anateremka Jibril alayhi salam, faaiqadhahu, akamwamsha Mtume sallallahu alayhi wasallam, litabdaa arrihlatu alazima, iwe itaanza safari muhimu sana. Amealikwa na Allah subhanahu wa ta'ala Sayyiduna Muhammad kwenda kuzitembelea mbingu, aonane na Mola, azungumze na Mola wake. Jibril alayhi salam jaa wa ma'ahu dabba, amekuja akiwa na mnyama. Huyu mnyama anaitwa Buraq, dabbatun tarkabuha al-anbiya. Huyu ndiye mnyama manabii walikuwa wakisafiri naye, tarkabuha al-anbiya. Yasemekana hata Sayyidina Ibrahim alikuwa akitoka Palestine anakwenda kuangalia familia yake Makka, mama Hajara na mwanawe Ismail, kisha anarudi Palestine. Mnyama huyu pengine yuko vipi? Hajmuha fawqa alhimari wa duna albaghl, ukubwa wake yule mnyama, kimo chake wanasema ni mkubwa kuliko punda, yani kimo chake yuko juu ya punda zaidi. Alafu ukimlinganisha na baghli, yeye anakuwa chini ya nyumbu. Fawqa alhimar wa duna albaghl. Sayyidina Jibril alayhi salam akamwambia Muhammad, rabbuka yad'uka ila ziyarati samaa, Mola wako anakualika usiku wa leo tufuatane pamoja kwenda kutembea mbinguni. Allah anataka kukutana na wewe, azungumze na wewe Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajitayarisha na akapanda yule Buraq, wantalaq, ikaanza safari yao. Baadhi ya riwaya wanasema Jibril alikuja na mwenzake alikuwa Mikail, na baadhi ya riwaya alikuwa Jibril alayhi salam. Zote sawa. Jibril alayhi salam ndiye kiongozi wa msafara. Akhadha tariqa ila almadina thumma ila Madyana, thumma ila tariqi Sina, thumma ila Bait Lahm, thumma ila Bait al-Maqdis. Safari ilivyokwenda, sehemu ya kwanza ni katika ardhi hii, min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa. Hii ni Isra. Jibril alayhi salam aliondoka na Buraq moja kwa moja kuelekea njia ya Madina. Walikwenda mpaka wakafika Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Jibril, hapa tupumzike kidogo, sali raka mbili, alafu tuendelee na safari. Jibril alayhi salam akamwambia, hapa mahali nitakueleza sababu yake. Kisha baadaye wakaenda stage ya pili, wakapumzika sehemu inaitwa Madian. Akamwambia tupumzike hapa, sali raka mbili. Alafu baadaye wakaondoka wakaendelea na safari stage ya tatu, wakapumzika sehemu Jabal Tur, Turi Sina, sehemu Nabii Musa kallama rabbahu, alikuwa anazungumza na Mola wake Nabii Musa. Jabal Tur, jabali hili lina historia kubwa katika majabali yaliyo matukufu, kama mfano wa Jabal Nur, jabali aliteremshiwa Mtume wahi kwa mara ya kwanza, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, mpaka ila ma lam ya'lam. Alikutana na Jibril kwa mara ya kwanza katika jabali hili. Ilipoteremka wahi pale, likaingia katika historia ya majabali yaliyo matukufu, likaitwa Jabalun Nur. Kisha jabali lingine ni Jabalu Thawr. Jabali Thawr, siku Mtume anafanya hijra alienda kujificha pale na Abu Bakr siku tatu, thalatha layali fil ghar, ilikuwa ni Jabal Thawr. Ili jabali pia lina utukufu wake. Moja katika jabali lingine lenye utukufu ni Jabal Tur. Mwenyezi Mungu aliapa na hili jabali, watini wazaituni wa turi sinin wa hadha albalad alamin. Ama akaapa na sura akaipa jina hili jabali, Surati Tur. Miongoni mwa sura 114 kuna sura imepewa sura jina la hili jabali, waturi wa kitabil mastur. Allah anaapa na hili jabali, jabali tukufu. Ni jabali hapa alipokea Taurat Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam. Kisha jabali lingine katika majabali matukufu lina historia na kumbukumbu ndani ya Qur'an ni Jabal Judi. Jabal Judi ni jabali liko Iraq, sehemu ya Mosul. Hili jabali lina historia na Nabii Nuh alayhi salam. Baada ya tufan maji, alisafiri Nabii Nuh, alipofika sehemu ya hili jabali aliambiwa na Allah atie nanga pale kwenye hili jabali, fastawat ala aljudi. Kwa hivyo haya ni majabali yenye utukufu wake, min a'zam aljibal, Jabal an-Nur, Jabal al-Thawr, Jabal at-Tur, Jabal al-Judi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusali raka mbili hapa aliondoka, wakaendelea na safari, wakafika sehemu inaitwa Bait Lahm, stage ya nne. Kaambia hapa tupumzike, sali raka mbili, alafu baadaye wakaondoka hapo wakaenda stage ya mwisho ambayo ni stage ya tano, Masjidul Aqsa. Kwa nini Jibril alipitia hizi stage nne katika hii safari ya kwenda Masjidul Aqsa? Sehemu ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana habari nayo kwamba ni sehemu muhimu, anaijua tu kwamba ile sehemu Makureishi hupita wakienda safari zao Yaman, wakienda Sham.
Hata babake alikufia maeneo hayo, mamake pia alizikwa sehemu hiyo, lakini anajua ni sehemu ya kawaida, ni mji wa kawaida unaitwa Yathriba, Madina. Lakini Jibril alayhi salam siku ile alipita naye usiku, alimwambia sali raka mbili pale, kisha akamwambia hapa mahali patakuwa mahali patukufu, kwa sababu hapa ni sehemu utakuja malizia umri wako uliobaki. Utaishi miaka 10 maeneo haya, na utazikwa hapa, kaburi yako itakuweko huku, na hapa kutajengwa msikiti ambao utakuwa na historia kubwa ulimwenguni. Na sehemu ile ni sehemu ilikuwa inateremka, kunateremka wahi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa asali pale kuonyesha heshima ya ile sehemu tofauti na sehemu nyingine. Kisha sehemu ya pili ilikuwa ni Madiana. Madiana ni kama sehemu ya Madina. Nabii Musa alizaliwa Misri, akalelewa na Farao, lakini baadaye Nabii Musa akajua kwamba Farao si Mungu na yeye hana uhusiano na Farao. Baada ya kupata fahamu, Mwenyezi Mungu alimpa nuru ya iman, alitoka kwenye kasri ya Farao kawa hana haja nayo, kama mama Asia alipomwambia Allah, rabbi ibni li indaka baitan fil janna wanajjini min fir'auna wa amali wanajjini min alqaumi dhalimin. Nabii Musa na yeye akatoka kwenye kasri ya Farao. Siku moja aliingia mji ala hini ghaflatin min ahliha, ghafla watu wamepumzika majumbani mwao. Nabii Musa anakutana na mtu anazozana na mwenzake, yani wana mgogoro baina yao, na huyu mmoja anataka kumpiga yule mwingine. Huyu alipomwona Nabii Musa akamwita msaidie. Nabii Musa alipokwenda kuamua, alimpiga kofi yule bwana, lile kofi ikawa basi darbatun qadhiya, qadha alayhi, ikawa ndio mauti, na sababu ni lile kofi la Musa, alikufa. Kesi hii ikawa kubwa kweli kweli kwa Nabii Musa, hawezi ishi ardhi ya Misri. Akatoka ardhi ya Misri akaelekea mji mwingine atapata amani. Alikokwenda Mwenyezi Mungu anasema walamma tawajjaha tilqaa Madyan, alienda ardhi ya Madyan. Alipokwenda kule akapokelewa na mzee mmoja katika wazee wa mji. Riwaya inasemekana alikuwa ni nabii ismuhu Shuaib. Nabii Musa akaanza maisha mengine yake pale, aliishi miaka 10 na kama Mtume alivyoishi miaka 10 Madina, na Nabii Musa aliishi Madiana miaka 10. Kwa hivyo ni sehemu ilikanyagwa na nyayo za nabii katika manabii wakubwa Madian, na aliishi ardhi ile. Ndiyo Jibril alimwambia tupumzike hapa, kasali raka mbili. Kisha alikuja Turi Sina, kwenye jabali Tur, pale ndio Nabii Musa alipewa wahi, alipewa sehemu ile alikuwa akizungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha stage ya nne mahali alizaliwa Nabii Isa alayhi salam, Baitul Lahm, pale ndio mahali alizaliwa Bethlehem, ambayo ni ardhi ya Palestine. Hizi sehemu ndugu zangu Waislamu zinahusiana na manabii watatu wakubwa. Hizi sehemu Mtume alisali kila mahali, zinahusiana na watu watatu, manabii watatu wakubwa, akiwemo mmoja ni yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sehemu ya Madina ndio sehemu makao yake, na ile sehemu Mtume alijenga msikiti kisha akajenga na nyumba yake. Na Mtume alikuwa akikaa sana mahali fulani akiwa nyumbani kwake, Jibril akiteremka na wahi, wahi ulikuwa ukishuka pale. Kwa hivyo mahali pameteremka wahi ni mahali patukufu sana. Kumeteremka Rahma za Allah, baraka, rahma, rahmat wa barakat min Allah. Ndio sababu pale mahali paliwekewa kumbukumbu, Mtume akasali zile rakaa mbili, ilikuwa ni mahali pameteremka wahi. Alafu sehemu ya pili inahusiana, sehemu mbili zinahusiana na Mtume Musa, Madian na Turi Sina. Hii zote ni maeneo ya Musa, Nabii Musa alayhi salatu wassalam, na ni maeneo matukufu. Kama ni Madiana, iwe riwaya aliishi Nabii Shuaib, ni sehemu kulikuwa na nabii, na yeye ni nabii wa pili, waliishi maeneo yale, mahali patukufu. Kisha Jabal Tur, Allah alikuwa akizungumza na Nabii Musa, wakallama Allahu Musa taklima, na hapa ndio alikuja akapokea Taurat, wa waadna Musa 30 laila wa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 laila. Kwa hivyo hapa ni maeneo ya Nabii Musa. Sehemu ya tatu inahusiana na Nabii Isa, khatamu anbiyai bani Israil. Nabii Musa ndiye mtume wa mwisho wa manabii wa Bani Israil, Ruhullahi Masihu Isa ibn Maryam, nabii mtukufu mwenye daraja kubwa sana. Alizaliwa pale na maeneo hayo aliishi, na ikawa anateremshiwa wahi sehemu ya Falastini. Lakini kwa nini iwe ni hizi sehemu tatu? Maeneo ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maeneo ya Nabii Musa na maeneo ya Nabii Isa. Hakukuweko na manabii wengine, alikuwepo Ibrahim, alikuwepo Suleiman, alikuweko Daud, walikuweko kina Zakaria, kina Yahya, walikuweko kina Nabii Yunus alayhi salatu wassalam, na manabii wengi katika manabii kina Sayyidina Ayub. Mbona hawa watatu? Kwa sababu hawa watatu katika masiratu da'wa, katika marathon ya manabii, mbio zao kutangaza da'wa, hawa manabii watatu ndio walikuwa wakipokezana vijiti, Sayyidina Musa, Isa na Musa. Nabii Musa ndiye aliyeanza kumpokeza kijiti mwenzake. Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa ndiye nabii aliyepewa kitabu kilichobeba sheria inaitwa Taurat. Taurati ndiyo mama wa sheria za Bani Israili. Kwa hivyo Taurati ilikuwa ni nur wa huda, ilikuwa dhiya katika ulimwengu, ilikuwa ni taa imeangaza katika ulimwengu Taurati. Kisha baadaye alipoondoka Nabii Musa akampokeza kijiti mwenzake wa pili ambaye ni Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Nabii Isa alikuja na Injili, na Injili ilikuwa ni taa na mwangaza katika ulimwengu. Kisha baadaye Nabii Isa akampokeza kijiti mwenzake Sayyidina Muhammad Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja na Qur'an. Qur'ani ndiyo taa iliyosababisha kuzima taa zingine zote, mwangaza wake ulikuwa mkubwa. Mmoja anasema Allahu akbaru inna dina Muhammadin aqwa wa aqwa muqila la tudhkaru alkutubu sawalif indahu talaa as-sabahu faatfi'u alqindila. Allahu akbar inna dina Muhammad, hakika dini ya kweli na dini ya haki ni dini ya Muhammad. Wa kitabahu, na kitabu alichokuja nacho Muhammad, aqwa, ni kitabu chenye nguvu sana, wa aqwa muqila, na ndiyo maneno yaliyokuwa ya kweli na ya busara, maneno ya haki. La tudhkaru alkutubu sawalif indahu, havitaji tena vitabu vilivyopita nyuma mbele ya Qur'an. Talaa as-sabahu faatfi'u alqindila, kumepambazuka, zimeni taa zenu. Yani kuja Qur'ani ni kama talaat ash-shams, jua likishachomoza mwangaza wa jua tena mtu hawezi kuwasha taa. Taa ina haja gani?
Na kumeangaza ulimwengu, unaona kila mahali. Kwa hivyo Qur'ani mbele ya vitabu vingine ni mfano wa kandili na jua. La tadhkuri alkutub as-sawalif. Siku moja Sayyidina Umar na wenzake walikuwa wamekaa wanasoma kurasa fulani. Mtume akauliza, nini mnasoma? Wakamwambia nuskha min at-Taurat, tusoma mambo fulani ya Taurat, nuskha. Mtume akamwambia, amutahawikuna antum, nyinyi mnataka kuchanganya mambo, mnataka kuchanganya mambo yani hivyo. Lau kana akhi Musa hayyan, wallahi lau ndugu yangu Musa yuko hai, ma wasi'ahu illa ittibai, asingekuwa na nafasi isipokuwa kunifuata mimi, asingeshughulika na Taurati yake, angesoma Qur'an. Lau ndugu yangu Musa yupo, ma wasi'ahu illa ittibai, angeshughulika na Qur'an, asingeshughulika na Taurat. Muda wake umepita, na mbele ya Qur'ani ni kandili ile kandili. Kwa hivyo hizi sehemu walizopitia ni sehemu zilikuwa zikiteremka wahi na wamepewa vitabu hawa manabii vikubwa. Allah subhanahu wa ta'ala amevitaja na Al-Qur'an. Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil-haqq musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal-injila min qablu hudan lin-nas wa anzala al-furqan. Mwenyezi Mungu aliteremsha Taurat, akateremsha na Injil min qablu, zamani huko, hudan linnas, ilikuwa ndio mwongozo na nuru kwa ulimwengu, hivi vitabu viwili. Wa anzala al-furqan, kisha baadaye akafunga Mwenyezi Mungu na Qur'an. Kitabu cha nne ni Zaburi, lakini Zaburi haikuwa na sheria. Zaburi ilikuwa ni ndani ni adhkar na aurad Sayyidina Daud alikuwa akizileta. Ndio sababu ya hizi stage nne tumezitaja. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii safari ya kupitia haya maeneo, wenye kueleza hii safari kuna riwaya mbili. Wengine wanasema kulitokea mambo mashahid raaha Rasul sallallahu alaihi wasallam, aliyaona njiani akiwa anakwenda. Wengine walisema alionyeshwa akiwa anarudi kutoka mbinguni. Lakini tueleze kwamba Mtume alipokuwa anaenda Isra, anaenda Masjid al-Aqsa, alionyeshwa maajabu, linuriyahu min ayatina. Moja katika maajabu aliyoyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwaona watu asnaf na ahwaluhum mukhtalifa, aliona watu na mambo yao sampuli sampuli, vioja vya ajabu ajabu, akaona hali zinazosikitisha baadhi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kukutana na watu katikati ya safari yake, athna almasir ila almasjid alaqsa, qaumun tuqradu shifahuhum bimaqarid, watu ndimi zao zimetoka nje ndefu, zinakatwa na makasi, malaika wanaokata ndimi zao, na ule ulimi ukishakatwa unatoka unarudi vile vile tena unakatwa tena. La yufattaru anhum, hawapumzishwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikitika sana, akashtuka kuona hali ile, akauliza hawa wanakosa gani? Dhambi gani walilolifanya? Jibril alayhi salam akawaambia, hawa ni mfano unaonyeshwa wa watu katika umma wako. Haulai duat, hawa ni watu waliobebea katika ilmu ya dini, wamebobea ilmu ya dini, ni watu wasomi, wanavyoni. Mwenyezi Mungu amewapa ilmu na taa kubwa katika maisha yao, lakini walikuwa wazuri wa kuzungumza sana na kuwaelimisha watu sana. Tatizo walilokuwa nalo, ya'muruna an-nasa bilbirri wa yansawna anfusahum, wanawaamrisha watu mazuri, wao hawayafanyi. Wamekwenda njia sio.
Tabia waliokuwa nayo haifanani na suluku duat, tabia ya walinganizi wa dini. Mtu anayelingania dini, aliyepewa ilmu ya dini, anawafunza watu dini, la budda an tatawafaqa aqwaluhu ahwalahu af'aluhu. Mtu aliyesoma dini na anawafundisha watu dini, anawaelekeza watu, lazima maneno yake an tatawafaqa aqwaluhu af'aluhu, maneno yake yashikane na vitendo vyake. Ya ayuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Kwa hiyo Mtume akaonyesha mfano wa mateso wanayoyapitia na adhabu, na hii ni adhabu tu, mfano ameonyeshwa ya mateso yako makubwa zaidi. Hadithi inaeleza kuna mtu motoni, tadaliqu aqtabu batni, tumbo zake zitamwagika nje, anazunguka kama yaduru alhimaru fi raha, ana kelele, vilio na kelele ndani ya moto, mpaka walioko motoni yataadhauna minhu, wanaudhika na yule mtu. Kila mmoja ana adhabu yake na mateso yake. Huyu kwa nini ana vurugu? Sasa wanajaribu kumwangalia ni shida gani, huyu ni nani? Wakiona sura yake wanashtuka, ni mtu wanamjua, ni mtu alikuwa akiwaamrisha mema, akiwaamrisha ibada, akiwakataza mabaya, anawaelekeza katika mambo ya kheri. Wanamuuliza, wewe uko hapa? Yaani katika watu hawakudhaniwa wanaweza kuwekwa motoni, anaweza kuwa na wao. Wanamuuliza, alasta ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar, wewe ulikuwa ukituamrisha mema kutukataza mabaya, wewe uko hapa? Jawabu anasema, kuntu amurukum bil ma'ruf wala ati, mimi nilikuwa kiwaamrisha tu sifanye, nawaamrisha kazi yangu kusema wala sifanye. Wa anhaakum 'anil munkari wa ati, na wakataza mabaya na mimi nayafanya yale yale mabaya. Sasa malipo yanakuwa hivyo. Mtume alionyeshwa hali kama hii. Alipokwenda mbele, Mtume sallallahu alaihi wasallam alionana na imra'atun ajuz, mama kikongwe. Lakini ajabu, huyu mama pamoja na uzee alionao, huyu mama amejipodoa kwelikweli, amejitokeza kama mwanamke mrembo ajabu, na ana umri na ni mama kikongwe, lakini amejipodoa, amejikwatua kwelikweli. Yule mama amejipamba vizuri. Sayyidina Rasulullah kashangaa, mambo gani hapa? Mtume alikuwa anaonyeshwa funzo, tamthilu dunya bimra'atin ajuz, kufananishwa ilikuwa ni dunia. Yule mama kikongwe aliambiwa na Jibril, hii ni dunia. Sasa nini maana yake? Tanbihan an limuddati ad-dunya, tanbihan ila qisrati almuddati ad-dunya, yani ni mfano wa kuonyeshwa muda wa dunia allati yaishu fiha al-insan, anaoishi mwanadamu ni muda mfupi sana. Mwanadamu huwa ana raha na dunia, anaipapia dunia, lakini muda wake mfupi, umri wa dunia ulivyobakia ni kama huyu mama alivyokuwa kikongwe hivi, aksaru bikathir. Wewe hata uione dunia ina raha, maisha yake yana ladha na nini, umri wako mfupi sana, wewe ukaondoka hata kesho au hata usiku wa leo. Mtume anasema buithtu ana wasaa kahatain, mimi nimeletwa ulimwenguni, mimi na kiyama tunafuatana hivi, yani ulimwengu haukubaki na muda mrefu, kahatain. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda akakuta watu njiani, mateso wanayopata ajabu, turdhahu ruusuhum, alikutana na watu wanagongwa vichwa vyao, malaika wana nyundo zito walizibeba mikononi, na si wanadamu, malaika ghiladhun shidad, viumbe wenye nguvu zao, wanawagonga vichwa vyao, kinavurujika kile kichwa kabisa, baadaye kinarudi vile vile kama mwanzo. Agongwa, kila kigongwa kichwa kinavurujika, kinarudi tena.
Mtume akashtuka sana, akasikitika, akamuuliza Jibril, tabu gani, shida gani hii? Akawambia, huu ni mfano unaonyeshwa wa watu wako ambao watakuwa hawasali, tatathaqalu ruusuhum ani salah, vichwa vyao vizito, hawezi msujudia Allah. Kwa hivyo haya ndio mateso watayapata katika ulimwengu mwingine ukienda. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona watu wana kwenye mashamba yao mazuri, yazrauna fi yawmin wa yahsuduna fi yawm, wanalima siku hiyo hiyo wanavuna siku hiyo hiyo, yani siku hiyo hiyo wanapanda na wanavuna siku hiyo hiyo. Mtume akashangaa, mambo haya hayafanyiki kule kwetu, hakuna. Mambo gani haya? Watu gani hawa? Akaambiwa huu ni mfano unaonyeshwa wale wanaotoa mali yao katika sabilillah, tudhaafu lahum alhasana ila 700 dhif, thawabu zao hazina kipimo, wanaongezewa kila wakitoa wanapewa zaidi. Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairu raziqin. Allah kila unapotoa anakuzidishia. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda akenda akawakuta watu ajabu, hawa watu na wana akili zao, lakini wanaoyafanya hukubali kwamba ni mtu timamu. Hawa watu kuna jisufuria kubwa, marigedi kubwa, imepikwa nyama, lahmun tayyib ladhidhun shahi, nyama imeiva vizuri, alafu nyama imepikwa kwa ustadi mzuri, inanukia harufu nzuri ajabu, yani unatamani. Alafu kuna sufuria nyingine kando, lahmun nayun khabithun muntin, ile nyama mbichi alafu inanuka uvundo mbovu. Ajabu sasa wanaokuja, yadauna hadha allahma tayyib alladhidha alshahi wa yakuluna min allahmi alnayyi alkhabith almuntin, wanapokuja wanaiacha hii nyama nzuri, sufuria ina nyama nzuri, wanakwenda kwa ule uvundo, watu wanang'ang'ania kule, wanaacha hizi nyama nzuri, chakula kizuri. Mtume akashangaa, hawa watu ni watu na akili zao, hivi hawaoni uvundo huu? Kwa nini wasile nyama nzuri? Jibril akamwambia, huu ni mfano unapewa umma wako, ni watu wazinifu. Yani mtu anaacha mke wake wa halali, mke mzuri mrembo, amefunga ndoa naye halali, lakini haoni raha kustarehe na huyu mke. Yeye anavutiwa na mwanamke wa haramu, anakwenda anazini naye, anaacha mke wake wa halali, anakwenda kuzini. Sasa ile zina imefananishwa na nyama mbovu yenye uvundo, chakula innahu kana fahishatan wa saa sabila. Alafu tumalizie na mfano mmoja, yako mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kuwakuta nisaun muallaqat min thuduyihin au athduyihin, amewakuta wanawake wamefungwa minyororo kwa maziwa yao, wananing'inia, mfungwa maziwa yale wakafungwa, wananing'inia. Mtume akasikitika sana, ni vipi wanateswa hivi hawa kina mama, kosa gani walilofanya? Wakaambiwa hawa ni wanawake yudkhilna ala azwajihinna auladun laysa min azwajihin, yatina biauladin laysa min azwajihin, yani wanakuja na watoto hawakuzaa na waume zao. Yule mtoto amezaa na mume mwingine, amezaa nje ya ndoa, pengine mtoto wa haramu, anaficha kusema ukweli, yule mtoto anamnasibisha na mumewe, anamhesabu kwamba ni katika watoto wake na wana haki zote kama watoto waliowazaa yeye.
Lakini khiana hii inafanywa na hawa kina mama. Kwa hivyo adhabu yao na mateso wanayopata ni haya. Allah anasema wala yaftarinahu wala yatina bibuhtani yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihin, katika bai'a ya kina mama baada ya fathi Makkah. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya safari yake alipofika steji ya mwisho ilikuwa al-Masjid al-Aqsa, min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa. Alipofika Masjid al-Aqsa, msikiti, wajada ijtima'an a'zama ijtima' jara ala dhahri al-ard, ameona kongamano au mkusanyiko wa watu walioko pale. Hakujawahi kukusanyika mkusanyiko mkubwa na watu wakubwa kama hawa walioko pale ndani. Msikiti umefurika watu, lakini sio watu wa kawaida, ndugu zangu Waislamu. Ahya Allahu al-anbiyaa wal-mursalin, Mwenyezi Mungu aliwafufua akawarudisha hai manabii. Nabii Adam alikuweko pale, Nabii Nuhu alikuweko, Sayyidina Saleh yuko pale, Sayyidina Hud, Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Musa, Sayyidina Zakaria, Sayyidina Yahya, manabii wengi wamejaa ndani ya Masjid al-Aqsa. Abu Dharr siku moja sahaba alimuuliza Mtume, ya Rasulullah, kamil anbiya, manabii wote wako wangapi? Mtume akasema 124,000, manabii wote ni 124,000, 124,000. Akamuuliza kami rusulu minhum, katika hawa 124,000 wale rusul ni wangapi? Akasema 313, ni watu 313, manabii mitume 313. Alafu katika hawa 313 wametolewa 25 ambao bora waliotajwa kwa majina ndani ya Qur'an. Kisha katika 25 wakatolewa watano bora ulul azmi. Alafu katika watano ulul azmi akatolewa mmoja bora kuliko wote, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa manabii, msikiti almasjidu mali'an bil anbiya, wajada almasjida mali'an bil anbiya. Mtume aliukuta msikiti umejaa manabii. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika tu pale alifungwa Buraq nje, Jibril alipoingia aliadhini, kisha baadaye qaddama an-nabiyya imaman, alimtanguliza, alimshika mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuko Ibrahim pale, yuko Kalimullahi Musa alayhi salatu wassalam, yuko Ruhullahi Isa, watu wakubwa wako pale. Jibril akamshika mkono Sayyidina Muhammad akampitisha mbele, akasalisha. Aliwasalisha manabii na wamesali wote. Ilipomalizika sala, akafahamishwa wageni wake walioko pale, huyu ni fulani na huyu ni fulani na vyeo vyao. Hii inaonyesha tauhidul anbiya, manabii kwamba ni kitu kimoja, walitangaza dini moja, walisali wote sala moja pamoja, hawana ikhtilafu. Sasa ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika uwezo alionao mkubwa, jambo lake akitaka kulifanya mara moja, wama amruna illa wahidatan kalamhin bilbasar. Allah anasema jambo letu kulifanya mara moja, haiwi kazi kubwa. Bani Israila walipokuwa wanamfukuza Nabii Isa, wanamtafuta wamuue, Mwenyezi Mungu rafa'ahu Allahu ilayhi, alimnyanyua kwenda mbinguni moja kwa moja kutoka nyumbani kwake, sakafu yake ile ikapasuka, kaenda zake juu. Sasa suali, ndugu zangu Waislamu, ilishindikana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni kwenda mbinguni pale pale Masjidul Haram inda al-Kaaba anyanyuliwe moja kwa moja mpaka juu, kazi rahisi, si ndivyo? Ilikuwa haishindikani. Mbona safari imekuwa ndefu mpaka Masjidul Aqsa, na wafufuliwe manabii, warudishiwe uhai manabii hawa, waje wakusanyike pale. Ikhwata alkiram, hapa kuna siri kubwa sana.
Wanasema ulama, lengo lililoko hapa, hii safari ilipangiwa na makusudi makubwa sana. Ile sala ya wale manabii wamesalishwa wakasali nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalalatuha, maana yake ile sala, anna alqiyadata intaqalat ila ummatin jadida wa ila nubuwatin jadida, ni tangazo ulimwenguni kwamba ulimwengu wa dunia, uongozi wa ulimwengu sasa unahama, unakwenda kwa umma mwingine na unakwenda kwa nabii mwingine. Kwa sababu gani? Baada ya Sayyidina Adam, Sayyidina Nuh, Sayyidina Hud, Sayyidina Saleh, Sayyidina Shuaib, ulipoanzia Nabii Ibrahim alipokuja na wale waliowazaa, amezaa Ishaq na Ismail. Ishaq ikawa ndiye baba wa manabii wa Bani Israil, alimzaa Yaqub, Yaqub akazaa watoto 12, wakaja Bani Israil. Hawa ndio walikuwa wanaendesha dunia, ndio walikuwa viongozi wa dunia. Manabii wote walikuwa Bani Israil. Sasa wa mwisho wao ni Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kibla chao ni Masjidul Aqsa, qiblatul anbiya'i jami'an. Wahi ulikuwa unashuka maeneo yale, kwa hivyo ndio makao makuu ya manabii wote Bani Israili. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaleta wote waliokuwa wakitawala kila kibla, waliokuwa wakikaa maeneo yale wakiteremshiwa wahi, waje wamsubiri kiongozi anayekuja wa ulimwengu. Na siku zote yule kiongozi mkubwa anakuja mwisho. Rais, kukiwa na mkutano wa kiserikali, wakuu wote wa serikali wanakuja mwanzo, mawaziri wote. Au kuna waziri anaweza subutu aje pale ashafika rais? Hakuna. Kwa hivyo wao walitangulia kumsubiri, kumpokea kiongozi wa dunia, Sayyidul Anbiya wa Imamul Mursalin. Walipofika pale, akatangulia mbele, wakasali nyuma yake, ishara ya kwamba huyu ndiye kiongozi sasa aliyoko ulimwenguni, na kutangaziwa kwamba ufalme wenu mlokuwa nao, uongozi mlokuwa nao maeneo haya sasa unahama, unakwenda wapi? Kwa umma mwingine, wa ila nubuwatin jadida, na anapewa uongozi mtume mwingine. Lakini huyu anayepewa uongozi alamiyatan laysat kanubuwati sabiqa, ni mtume wa ulimwengu mzima, sio kama nyinyi mlioko hapa. Kullu nabiyin ursila ila qaumi, hapa kila mtume mlioko alitumwa kwa watu wake, kwa taifa lake, kwa kabila lake. Lakini huyu linnasi amatan, ni mtume wa wanadamu wote, hata majini wamo ndani, ulimwengu mzima. Wa risalatuhu khalidatun daimatun ma damat al-ardu was-samawat, utumi wake hautakuwa na nabii juu yake, la nabiya baada. Na kitabu atakacho alichopewa ndicho kitabu kitahukumu sheria yake ulimwenguni, hakuna sheria nyingine. Kwa hivyo ni maana wameletwa pale kuhandova madaraka yao, kila mmoja avue cheo chake awe kama raia mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni ile sala waliosali nyuma yake. Sasa ikiwa kila nabii alikuweko pale na amesali nyuma ya Muhammad na akajulishwa kuhusu uongozi wake, kisha ile sala si ndio kibla chao, alikabidhiwa funguo ya makao yale kwamba yako chini yake, Masjidul Haram na Masjidul Aqsa iko chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye mwenye kuhukumu na mwenye madaraka. Sasa duniani hakuna atakayedai kuna mtume anamfuata, Manabii wenyewe walimpokeza yule bwana madaraka yao. Nani atakayedai anamfuata nabii mwingine asiyekuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nabii Isa mwenyewe alitangaza mapema, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilay ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Mimi naondoka, lakini natoa tangazo, anakuja mwenyewe mwenye mamlaka ya ulimwengu ambaye jina lake anaitwa Ahmad. Kwa hivyo huyu ndio khatamul anbiya. Hii safari ilikuwa muhimu, ni kuja kuapishwa pale makao makuu ya manabii wa Bani Israili. Na ndio kawaida tunaona akipita kiongozi kuwa rais wa nchi, siku ya kuapishwa inakuwa sherehe kubwa, wanaalikwa viongozi wa ulimwengu wenzake, wanakuja pale. Na ndio Mwenyezi Mungu aliwaalika viongozi wa dunia waliotangulia waje washuhudie kuapishwa Sayyidina Muhammad, kukabidhiwa uongozi wa dunia. Hili ndio lengo. Baada ya hapa Jibril alayhi salam, baada salati almahiba, baada hii sala iliyosaliwa pale na umma wa ajabu hawa, Jibril jaa biinaain, alikuja na vyombo viwili, glasi mbili, inaun fihi labanun wa inaun fihi khamr, chombo kimoja kina maziwa na chombo cha pili kina tembo. Jibril akamwambia Muhammad, chagua katika hivi vinywaji viwili, utakunywa kinywaji gani? Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiangalia hili ni tembo, lam yashrabha la fil jahiliya wala fil islam, Mtume hajawahi kunywa tembo jahiliya wala katika Uislamu, kushughulika nalo. Mtume sallam ikhtara al-laban, alichagua maziwa na mwenyewe anayapenda maziwa. Mtume akinywa kinywaji chochote anasema Allahumma barik lana fima razaqtana wazidna minhu, tubarikie riziki uliotupa utuzidishie bora kuliko hiki. Lakini akinywa maziwa anasema Allahumma barik lana fima razaqtana wazidna fi, sio minhu, wazidna fi, tuzidishie haya maziwa. Kwa hivyo Mtume akanywa maziwa. Jibril alayhi salam alifurahi kweli kweli, akasema alhamdulillahi alladhi hadaka lilfitra, namshukuru Mwenyezi Mungu amekuelekeza njia nzuri safi. Yani kunywa maziwa umechagua Uislamu, umechagua maisha bora. Alislamu fi safaihi kallaban, Uislamu ni dini safi kama maziwa yalivyo masafi. Alislamu fi fawaidihi kallaban, Uislamu sheria zake zina manufaa makubwa kwa mwanadamu kama vile faida ya maziwa kwa mwanadamu. Baada ya hapa, Jibril alayhi salam alianza mikakati ya safari ya pili. Mtume sallallahu alayhi wasallam saida an-nabiy ma'a Jibril ila as-samai ad-dunya, Mtume alipanda na Jibril katika uwingu wa kwanza. Walipofika uwingu wa kwanza, istaftaha Jibril, Jibrili aliomba ruhusa, alibisha. Fafutiha albab, ukafunguliwa mlango wa uwingu wa kwanza. Mlango ambao wanapitia unaitwa babul hafadha, ile geti wanapitia, mlango mkubwa katika milango ya uwingu wa kwanza. Mtume sallallahu alayhi wasallam shahida almalaikata wa ajaiba khalqi llahi fiha, Mtume aliona malaika wengi wengi ajabu, akaona viumbe hajawahi kuwaona. Allah amewaumba malaika na umbo lingine, jaili almalaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Kuna malaika wana mbawa mbili, kuna malaika wana mbawa tatu, wengine wana mbawa nne, wengine zaidi. Yazidu fil khalqi ma yasha, wengine amewazidisha bawa nyingi kama Jibril ana mbawa 600. Akaona viumbe wa ajabu, nguvu walizo nazo. Malaika wametapakaa katika uwingu wa kwanza.
Kikosi cha ulinzi katika uwingu wa kwanza, kiongozi wao anaitwa Ismail. Huyu bana analindwa na malaika ukulia 70,000 malak na kushoto 70,000 malak, malaika 70,000, malaika 70,000 wanamgadi Ismail, malaika mkubwa katika ulinzi wa uwingu wa kwanza, na wamejaa malaika wengi. Allah anamuonyesha nguvu za Allah na jeshi alilonalo. Wacha Makureishi kumtisha Muhammad, Mtume anamuonyesha mbingu, malakuta samawati wal ard. Kama ni vita mimi na hawa watu, ni vita gani baina yangu na wao? Mtume sallallahu alaihi wasallam raa fiha rajulan tawilan situna dhira'an fi samaa. Bana Mtume akaona mtu yuko katika uwingu wa kwanza, mtu mrefu kwelikweli, kimo chake dhiraa 60, situna dhiraa, mtu mrefu kwelikweli, dhiraa 60. Alafu huyu bana haulahu sawadun adhim, kando kuna kundi la watu kulia na upande wa kushoto. Idha iltafata ila yaminihi dhahik wastabshar wa idha iltafata ila shamalihi baka, akiangalia upande wa kulia anafurahi, anaona raha, akiangalia upande wa kushoto analia. Mtume akashangaa, huyu bwana ni nani? Jibril akamwambia, hadha abuka Adam alayhi salam, huyu ni babako Adam. Wa haula dhurriyatu, na hawa walioko huku ni wajukuu wake, watoto wake. Haya, ala yaminihi ahlul janna wa ala shimalihi ahlun nar, walioko kuliani ni watu wa peponi. Ndio akiwaona walioko peponi anaona raha, anafurahi, wana maisha mazuri. Akiangalia kushoto anawaona wanaadhibika ndani ya moto, wanateseka, anasikitika na huzunika, watoto wake. Alafu baada ya hapo Sayyidina Muhammad alienda uwingu wa pili wakiwa na Jibril. Alipofika uwingu wa pili, iltaqa binabiyaini karimain, akakutana na manabii wawili watukufu, Yahya alayhi salam wa Isa ibn Maryam alayhim assalam. Hawa manabii wawili ni ndugu, wametoka boma moja la Imran, Imran na Zakaria. Boma la Zakaria amezaliwa Yahya na boma la Imran alizaliwa Isa ibn Maryam. Na Zakaria ameoa mwanamke anaitwa Elizabeth, yani Elizabeth. Alafu huyu mwingine ameoa mwanamke anaitwa Hanna. Baba ya hawa wasichana wawili anaitwa Faqudha. Kwa hivyo ni hawa ni ndugu, mmoja amechukuliwa na Imran, mmoja amechukuliwa na Zakaria. Katika hili boma amezaliwa manabii wawili Yahya na Isa. Mtume anasema amemwona Nabii Isa rajulan atwala laysa bilqasir wala laysa bilqasir wala biltawil, yani ni mtu kimo chake si mrefu sana wala mfupi, alafu mtu mpole, rahim, mtu mpole sana. Sayyidina Isa alipanda uwingu wa tatu, faraa fiha Yusuf, akakutana na ndugu yake Yusuf. Lam yara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajmala minhu, Mtume hajawahi kuona mtu mzuri kama huyo. Anasema Rasulullah, raaituhu qad utiya shatra aljamal, mimi nimehakikisha mwenyewe Yusuf nimemwona amepewa nusu ya uzuri. Yani Mwenyezi Mungu ni kama uzuri aliugawa nusu mbili, kipande kimoja amepewa Yusuf chote, uzuri wake Yusuf peke yake, na nusu moja ndio tunagawanyiwa wanadamu sisi. Unapomwona mtu mzuri kumenyafuliwa katika ule uzuri akapewa, huyu bwana ana nusu nzima. Na si maneno ya mzaha, ndugu zangu Waislamu. Misri kuna wanawake walialikwa na mke wa waziri mkuu, akamchagulia mavazi Yusuf, avae nguo nzuri maridadi kabisa, akahakikisha huyu hivi alivyovaa yuko sawa, akamwambia ukhruj alaihim, Yusuf, toka upite uende hivi urudi, nataka kuone hawa.
Wale kina mama walipomwona Yusuf alayhi salam, qulna ma hadha bashara, wasema hapana, huyu si mwanadamu bwana, sisi tunazaa watoto wazuri, huyu si mwanadamu, huyu ni kiumbe mwingine. Ni nani? In hadha illa malakun, huyu ni malaika. Hawakumalizia hapo, malakun karim. Tena malaika mwenyewe si malaika hivi hivi, malakul karim. Huyu mtu ni mzuri namna gani? Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda uwingu wa nne, amekutana na nabii anaitwa Idris, na uwingu wa nne yuko Nabii Isa alayhi salam, amepiga pozi pale, anasubiri amri ashuke arudi duniani. Hayyun yurzaq, yuko hai anakula mwenyewe na raha zake. Nabii Idris yuko uwingu wa nne. Kisha baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda uwingu wa tano, akakutana na mtume mkubwa katika mitume wa Bani Israili anaitwa Harun, shaykhan jalilan, alikuwa mzee ametulia katika uwingu wa tano. Tadribu lihyatuhu ila sadri, ndevu zake ndefu zimekuja zinapiga kwenye nini? Kwenye kitovu chake. Amekaa na kundi la Bani Israili, yakusu alaihi, anawapigia visa kwa mtu anapendwa na Bani Israili. Alikwenda uwingu wa sita akakutana na brigedia mmoja yuko kule, nabii mkubwa katika Bani Israili, Sayyidina Musa. Alikuwa anazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu nabii amebahatika, yani akitamani anafunga safari kwenye Jabal Tur, anazungumza na Allah, anauliza swali analotaka, anazungumza na Mwenyezi Mungu kama wewe kuzungumza na rafiki yako na simu yako. Cheo kikubwa sana. Nabii Musa yuko wingu wa sita. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisalimiana naye, alifurahi kumwona Mtume Muhammad. Nabii Musa anasikia sifa za ummati Muhammad, na alipomwona aliona ajabu, mwili wake mdogo, mambo yake makubwa sana, aliona ajabu. Kisha akatoka akaenda wingu wa saba, raa fiha albayt alma'mur. Wingu wa saba aliona Kaabatu ahli samaa, alkaaba ya mbinguni. Alkaaba ziko mbili, kuna alkaaba yetu duniani iko Maka, mbinguni kuna watu wa malaika mbinguni wana alkaaba yao inaitwa Baitul Ma'mur, yetu inaitwa Baitul Haram. Baitul Ma'mur yadkhulu fihi kulla yawmin 70,000 malak, kila siku wanaingia 70,000 malak, malaika 70,000 wanatufu, wakitoka wanaingia wenzao. Hawa wanategea nafasi, siku nyingine hamna. La yauduna ila yaumi alqiyama, hawatapata nafasi mpaka siku ya Kiyama. Malaika ni wengi sana, ndugu zangu, wengi na wanazidi wingi wao kila siku. Alafu raa rajulan asnada dhahrahu ila albayt alma'mur, akamwona mtu mzee amekaa ametulia, mgongo wake ameegemea Baitul Ma'mur. Mtume anasema huyu bwana niliyemuona, ashbahu nnasi bisahibikum, anafanana sana na rafiki yenu na mtu wenu. Yani maana yake shabihu nabii sallallahu alaihi wasallam, anafanana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mzee aliyemuona ameegemea mgongo wake Alkaaba, sura yake na mwili wake na vile alivyo, kila kitu chake katika ashbahu nnas bisahibikum, ni babu yake Ibrahim. Jibril akamwambia hadha abuka Ibrahim, huyu ni babu yako Ibrahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapa katika wingu wa saba, Jibril alayhi salam kabla ya kupanda ngazi kidogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akamwambia Jibril, talaqatni almalaikatu fi samawatiha, mimi katika safari yangu ya mbingu zote saba nilipokelewa na malaika wengi sana. Wa kulla malakin laqiyani ma laqiyani illa dhahikan mustabshira, na kila malaika ananipokea kwa furaha na anacheka na mimi, anatabasamu na mimi. Yaqulu khairan wa yad'u bihi, anazungumza maneno mazuri kunihusu mimi, ananifurahikia, ananiombea mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Hatta laqiyani malakun min almalaika, lakini alikuja kukutana na mimi malaika mmoja katika malaika hawa walioko kwenye mbingu. Qala mithla ma qalu, alizungumza, alimkaribisha vizuri kama wenzake. Wadaa bima da'au bihi, na yeye akaomba kheri kwangu kama wenzake. Illa annahu lam yadhhak, isipokuwa huyu malaika hakucheka na mimi, hakutabasamu na mimi. Amenisalimia vizuri, akazungumza mazuri kuhusu mimi, lakini hakutabasamu, hakucheka kabisa. Man hadha almalaku ya Jibril, huyu malaika ni nani? Mbona yuko hivi tofauti na wenzake? Jibril akamwambia, ama innahu law dhahika ila ahadin kana qabla au kana dhahikan ila ahadin ba'da, huyu bwana lau angejaliwa kucheka na mtu huko nyuma, au pengine atakuja kucheka na kiumbe yoyote baada yako wewe, la dhahika ilaik, basi mtu angecheka na yeye ni wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walakinahu la yadhaku, lakini huyu tangu ameumbwa na Allah hacheki na mtu, la yadhak. Mtume akashangaa. Jibril akamwambia, hadha malikun khazinu nar, huyu ni Malik, yule kikosi cha prison kile, askari wa prison wana mkubwa wao, si ndio? Basi Zabania wa Jahannam, mkubwa wao anaitwa Malik, ndiye anashika funguo za jela ya akhira Jahannam, ndiye anatoa amri, huyu atiwe jela gani, apelekwe wapi, na wote wanamsikiza Zabania, kiongozi wao ni yeye, jina lake anaitwa Malik. Kaambia huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Jibril, ala ta'muruhu an yuriyani an-nar, si muamrishe anionyeshe moto, nione moto vile uko. Qala bala, jambo rahisi, muta'in thumma amin. Jibril mbinguni anasikizwa amri yake, analosema sema funga mlango, haraka unafungwa. Kaambia kazi rahisi, ya Maliku ari Muhammadan an-nar, Malik mfungulie moto Muhammad aone. Fakashafa anha ghitaaha fafarat an-nar wartafa'at. Malik akafungua lile pazia, akaondoa pazia na mlango ukafunguliwa, ule moto ukaja juu. Moto ni khadaki za moto kwenda chini, ule moto farat an-nar ukaja juu, ukaletwa ule moto. Mtume alipouona kuona ule moto na vuguto lake, qala ya Jibrilu murhu falyaruddaha ila makaniha, ya Jibril mwambie afunge aurudishe ulikotoka, yaruddaha ila makaniha. Jibril akamwamrisha afunge. Malik akasema akhbi, basi rudi, yani potea, ule moto karudi sehemu zake. Kukaa. Mtume hakuvumilia kuona ule moto, akijua baadhi ya umma wake watakuja pale. Basi baada ya hapa, ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda kutoka wingu wa saba kwenda juu na Jibril alayhi salam. Walifika inda Sidratul Muntaha. Walipofika pale, Sayyidina Jibril akamwambia, ya Muhammad, taqaddam ya Muhammad, law anni ikhtaraqtu ihtaraqt. Muhammad, endelea na safari sasa, hapo utakwenda peke yako, nimekuleta mpaka hapa na safari yangu imeishia hapa, siwezi vuka mbele, huko mbele siwezi. Wewe mimi nikitoa hatua nyingine hapa, ihtaraqtu, nitaungua na nuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, afi hadha almakani yatruku alkhalilu khalilahu, Jibril, vipi hapo ndio unaniacha na ulikuwa rafiki yangu kuanzia Makka nyumbani, nitaendaje peke yangu? Akamwambia la, wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Baadaye muda kidogo, Mtume anazungumza na Jibril, idh taghashaha min an-nuri ma taghasha, ile Sidratul Muntaha ni mti na rangi nzuri maridadi, ukafinikwa na nur.
Sayyiduna Muhammad zujja fi nur, akapotelea kwenye nur kama wingu, lakini nur. Mtume sallam akija kukifunguka lile wingu, ile nur, amefika mahali anapotakikana. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa salamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, attahiyatu tayyibatu almubarakat salawat lillah. Akatoa salamu kwa Allah, attahiyat almubarakat atayibat alsalawatu lillah. Mwenyezi Mungu akajibu salamu yake, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume alifurahi alipojibiwa ile salamu, salamu yenye baraka na rahma, akawakumbuka manabii wenzake aliyokutana nao Masjidul Aqsa, akamwambia Mwenyezi Mungu, assalamu alaina, hizi salamu ya Rab zisiwe zangu peke yake, alaina ay ma'shara al-anbiya, pia ziwafikie manabii wenzangu wote. Alafu Mtume akakumbuka umma wake, akatutolea salamu na sisi, assalamu wa ala ibadillahi salihin, na amani hizi ziwafikie waja wema katika umma wako. Allahumma salli wa sallim. Mtume sallam lam yakun hasidan wala haqidan wala ananiya. Mtume alikuwa hana kifundo wala hana uhasidi wala hana umimi, anatamani kila mmoja apate zuri. Alitukumbuka mpaka mahali kama pale, akatutolea salamu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akamfaradhia sala 50. Hili ndio lilikuwa lengo kubwa, aje afaradhiwe sala. Swali ndugu yangu, Allah subhanahu faradha alibadati kullaha fil ard, sala zote, ibada zote Mwenyezi Mungu alizifaradhia ikiwa wapi? Katika ardhi, tena kwa salamu. Anatuma Jibril apeleke hizo salamu, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam, mmefaradhiwa mfunge. Salamu zinakuja na Jibril. Ibada ya zaka amekuja Jibril, khudh min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha. Ibada ya hija imekuja kwa njia ya Jibril alayhi salam, kutiba alaykum alqitalu wa huwa kurhun lakum. Ibada ya haji imekuja kwa njia ya Jibril, walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Mbona sala isije kama ibada zingine? Ni lipi lililoshindikana atumwe Jibril na aya kuhusu faradhi ya sala? Hapa ndugu yangu Muislamu, ndio unaona umuhimu wa ibada hii. Hii sala ina siri kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Inasemekana hata katika kawaida nchi inapokuwa na ujumbe mkubwa, yule kiongozi wa nchi hawezi mpelekea salamu balozi wake, anamuita kwenye ikulu yake, anazungumza naye uso kwa uso, sababu ni jambo zito. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kufaradhia sala, haikuwezekana kwamba apewe salamu Jibril aje nayo katika ardhi. Istad'a subhanahu safirahu ila samawati alula. Allah subhanahu wa ta'ala alimuita balozi wake atoke ardhi mpaka juu mbinguni, na balozi wake ni nani? Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, safirullahi ila khalqi, ndiye balozi wake kwa viumbe vyake. Salamu zinakuja kwake, anatuambia Mwenyezi Mungu alimuita mpaka juu. Alipofika pale ndio akamwambia, nakufaradhia wewe na umma wako sala ngapi? 50. Akapokea. Mtume akaanza safari ya kurudi, akarudishwa pale alipo Jibril. Jibril akachukua uongozi wa safari. Wakifika kwa Nabii Musa wamerudishwa mara kadhaa, wapunguziwe, zikabaki tano hizi tunazosali sasa. Ndugu zangu Waislamu, angalia utukufu wa sala. Mtume alizungumza na Allah wapi? Juu mbinguni. Wewe una nafasi ya kuzungumza naye hapa, rahisi sana. As-salatu mi'rajul mu'minin, sala ni mi'raji ya Waislamu, mi'rajun ruhiyun likulli muslim, ni mi'raji ya kiroho kwa kila Muislamu. Wakati unasali wewe unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, na mazungumzo ni yale yale yalikuwa juu mbinguni. Ukikaa tahiyatu unasema nini? Ukikaa tashahud Unasema nini? Attahiyatu, si ndio? Almubarakat, as-salat, tayyibat lillah, yale yale aliyosema Mtume na wewe unayasema hapa, maneno Mtume alizungumza na Mola wake. Alafu unaposoma surat al-Fatiha wewe unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi inasema Mwenyezi Mungu asema, nimeigawanya sala nusu mbili, nusu ya mja wangu na nusu yangu. Ukisema alhamdulillah rabbil alamin, Allah anasema hamidani abdi. Arrahman arrahim athna alayya abdi. Maliki yawmiddin majjadani abdi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mpaka wala dhalin. Allah anasema hadha liabdi wa liabdi ma sa'al, haya ni mahitaji na maombi ya mja wangu na mimi nitamtimizia. Kwa hivyo ukisema aya Mwenyezi Mungu anakujibu, mnazungumza. Si Miraj, ndugu yangu Muislamu, Mtume alienda mara moja kule, sisi tuna miraji yetu hapa mara tano kwa siku. Sasa anayekosa sala ni hasara kiasi gani? Hasara kubwa. Ibada hii peke yake haina msamaha na mtu. Zaka anasamehewa ambaye ni maskini, hatoi zaka. Hija anasamehewa mgonjwa na maskini, si ndio? Alafu saum anasamehewa mgonjwa na msafiri, lakini hakuna sababu ya wewe usamehewe sala. Ukiwa mgonjwa utasali vile unavyoweza, uketi kama ni kulala ulale chali, ulale vipi, ama kama imeshindikana usali na macho, unashiria kwamba umemaliza alhamdu, merukuu mpaka roho itoke, hakuna kupumzika. Sala ibada kubwa sana, yenye siri kubwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimaliza umuhimu wake, akarudi mpaka ardhi, alirudi Makka alfajiri. Mtume alikaa mahali amejipumzisha. Abu Jahal alipopita akamuuliza, kuna lolote Muhammad, huna raha? Kaambia naam, mimi usiku nimeenda Falastini. Mtume amegonga gogo lile asikie mlio. Kama watakubali ameenda Falastini usiku na amerudi, atawapa na habari ya pili ameenda mbinguni. Ikikataliwa Isra, huwezi leta habari ya Miraj, ndivyo? Faman kadhaba bil Isra famin babi aula an yukadhiba bil Miraj. Ikiwa amekataa Isra, tumwambiaje? Abu Jahl akawaita Makuraish, akamwambia muulizeni, msikizeni, mimi siwaambii, mwambieni aseme. Mtume akamwambia usriya bi laila, usiku nimeenda Falastini. Wakamuuliza, na leo na masaa haya tuko pamoja? Akamwambia ndio. Akamwambia ajabu sana Muhammad, siku zote umesema uongo, lakini leo mpaka wale yasemekana walioamini walianza wasiwasi kidogo, kwa sababu kwenda Falastini ni mwezi mmoja mzima na kipando usiku, na walimuona yuko pale Maka mapema mapema. Vipi? Jamaa wakamfuata Abubakar wakamvamia nyumbani, akamwambia sasa, wewe Muhammad kwako ni mtu msafi sana, hadanganyi, asemi urongo, twende ukasikize maajabu ya leo, wewe mwenyewe utakubali kwamba Muhammad ni mrongo. Kauliza nini? Akasema ameenda Falastini amerudi. Akamwambia mimi kama amesema amesema kweli tu, tena mimi naweza amini hata mbali zaidi ya hapo. Wakamuuliza, utaamini vipi mtu anakwenda usiku mmoja arudi? Akamwambia inni la usaddiquhu bi khabari samaa, mimi nitaamini akiniambia ameenda mbinguni fi ghudwa wa rauha. Anaambie Muhammad asubuhi alienda mbinguni, amerudi mchana, tuko naye. Ama ameondoka mchana ameenda jioni amerudi, tuko naye, mimi naamini. Siku hiyo Abubakar akaitwa Siddiq, Abu Bakri As-Siddiq. Ikhwata alkiram, hii ndio safari ya Isra na Miraj, safari muhimu sana, safari kubwa sana. Ni muda mrefu kuieleza mambo yote na nini, lakini tumewadhiki kwa muda huu, tuelewane angalau tuelewe safari ilikuwa vipi. Mtanisamehe kwa muda mrefu wenu nimeuchukua, nimewachokesha kusikiza na nini, lakini bila shaka tumesikia maneno mazuri. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.